Tu matokeo yalipotangazwa, kaunti ya Kakamega ikaibuka kidedea kwa kuwa na mwanafunzi bora nchini, Aggrey Akanyinya wa St Joseph Academy aliyezoa alama 449.
Maisha hayakuwa rahisi, ilibidi niamke mapema. Kuoga ni maji baridi, shanta ni nzito. Tulivumilia, lakini matunda ndiyo haya.
Kaunti ya Nyeri, Happyland Preparatory School ikatoa mwanafunzi bora zaidi wa kike aliyezoa alama 441. Jijini Nairobi, shukrani ilikuwa ni kwa Rabana, shule ya Tender Care Junior Academy ikitoa wanafunzi bora zaidi na alama 440 huku wa mwisho akipata alama 408. Nayo shule ya msingi ya Al Ansur iliyopo hapa jijini Nairobi iliweza kuandikisha matokeo bora huku mwanafunzi wa kwanza akizoa alama 432. Wanafunzi hawakuweza kuficha furaha yao,
I feel excited because I didn't imagine that I could get this marks.
sawasawa na ile ya shule ya msingi ya Utawala. Nayo shule ya Lakewood Komarock, licha ya kukutana na mibabe hapa jijini Nairobi, iliibuka kidedea wakitoa miongoni mwa wanafunzi bora zaidi humu nchini. Shule inayojivunia kuwa changa zaidi na sasa wanaahidi kutoa wanafunzi bora zaidi miaka inayokuja.
Mwaka jana walikuwa wanafunzi 16. Sasa hivi ninapozungumza ni zaidi ya wanafunzi 40 ambao wana alama zaidi ya 400.
Mjini Mombasa, shangwe na nderemo zilirindima hususan kwenye shule ya msingi ya Mary Joy, huku mwanafunzi bora zaidi kwa jina Roda Engefu wa shule hiyo akipata alama 444.
Haya Roda, haya.
Nayo shule ya St Kevin haikuachwa nyuma, Mark Mathai akipata alama 436 huku Anu Ledi akizoa alama 432. Wazazi na walimu wa Kerugoya Good Shepherd Academy nao pia walionekana kujivunia matunda yao. Matokeo hayo yakitangazwa na waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i, amesema kwamba yanaangazia jinsi jamii ilivyo. Baada ya kutia juhudi kwa miaka 8, hatimaye juhudi hizo zimeweza kuzaa matunda na lilosalia ni shamra shamra tu. Lulu Hassan, Citizen Nipashe.